Hii ni manukato mbele zako. Rama saka raboko siki. Tuko tena kwenye madhabahu ya kuachiliwa Jumapili hii ya leo. Tuko tena nyumbani mwako ili tuachiliwe kutoka kwenye mateso Jumapili hii ya leo. Roho Mtakatifu, tunakualika na nguvu zako mahali hapa. Tunakualika na ule moto ulao ukapate kushuka mahali hapa. Ukalambe roho za magonjwa, ukalambe vifungo vya yule adui shetani, ukalambe kila roho za mateso. Moto wa Roho Mtakatifu ukapate kuifunika nyumba hii. Uwepo wako Bwana ujae mahali hapa, na ibada hii ikawe manukato mbele za kiti chako cha enzi. He Mungu uliye hai, tupe kusikia tena kutoka kwako, tupe kuponywa tena na Roho yako Mtakatifu, tupe kufunguliwa tena na Roho yako Mtakatifu, tupe e Baba kusikia na kushiba tena mbele ya madhabahu yako. Nguvu zako e Mungu uliye hai zikapate kutufunika mahali hapa, na nyumba hii ikawe manukato mbele za kiti chako cha enzi. Tukuone wewe mfalme wa amani tangu sasa na hata milele. Amen. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Amen. Ninaomba uketi katika uwepo wa Bwana. Kwa mwezi mzima tumekuwa tukifundisha kwa habari ya madhabahu, na leo tutamaliza somo linalohusiana na madhabahu, na mwezi wa pili tutakuwa na kitu kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka yale mambo ya msingi ambao nilizungumza na wewe kuhusiana na madhabahu, na mara ya mwisho nilizungumza madhabahu za kichawi kabla ya mwenzangu kuja kuzungumza madhabahu za ukoo na madhabahu za familia. Na leo nitazungumza kidogo tena juu ya roho za magonjwa zinazotoka katika madhabahu za kichawi. Kuna watu mko hapa mnaumwa na hujui kinachokuuma ni nini. Kuna watu mko hapa mnasumbuliwa na roho za magonjwa, na ni maombi yangu leo upone katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Maana moja kati ya kazi ya Yesu tuliposoma kwenye lile somo la waraka, lile somo la kwanza, Biblia inaonyesha wazi kabisa aliwaponya waliokuwa wadhaifu wa mwili, akawafungua waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza. Na maandiko yanasema uponyaji ni chakula cha wana wa Mungu. Haleluya kanisa. Kwa nataka nizungumze kwa habari ya roho za magonjwa zinazoachiliwa na madhabahu za kichawi. Na kumbuka kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 26, misheni ya Mungu ya kwanza kwa mwanadamu, na tuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu, ili akamiliki na kutawala vilivyoko baharini, wanyama wa nchini, vinavyotambaa kwenye ardhi, visivyoonekana na vinavyoonekana. Hilo ndio kusudi la kwanza la Mungu kumuumba mwanadamu. Na nilikuambia ile siku ya kwanza, ukisoma kwenye Zaburi, Biblia inaweka wazi kabisa, mbingu ni za Bwana, lakini dunia amewapa wanadamu. Kwa lugha nyingine, Mungu yuko anatawala mbinguni, lakini duniani amewaweka wanadamu ili wamsaidie kumiliki na kutawala.
Na ni kazi ya madhabahu za shetani kuachilia roho za magonjwa ili kuwasababisha watu fulani fulani wasifike katika hatima ambayo Mungu amekusudia. Na mimi nakutangazia Jumapili ya leo, utafunguliwa, utakwenda huru na utafika katika hatima ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unisikilize. Yako magonjwa ambayo yanasababishwa na sababu za kibiolojia. Yapo wazi kabisa. Umeng'atwa na mbu, nenda hospitali, pewa dawa ya malaria, kunywa, Mungu anakuponya. Amen. Kwa hiyo unielewe, yako magonjwa ni ya kawaida kabisa, hayahusiani na nguvu za kichawi, hayahusiani na mapepo, hayahusiani na kitu chochote. Ni magonjwa ya kawaida kabisa ambayo unatakiwa kwenda hospitali. Mungu ameweka watumishi wake wanaoitwa madaktari, wanaoitwa manesi, wanaoitwa wauguzi. Watakupokea kwa neema ambayo Mungu amewapa, watakupima, watagundua tatizo lako, watakupa dawa, utakunywa na utapona. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yako magonjwa mengine daktari hawezi kuyatibu, hakuna anayeweza kuyatibu, ni Mungu mwenyewe anaweza kuyatibu. Na ndio maana kuna wakati mwingine unaweza kwenda hospitali, daktari kila anakopima, wewe unaumwa, lakini daktari kila anapojaribu kutafuta ugonjwa uko wapi, kwenye damu, kwenye nini, mwisho wa siku anakuambia pamoja na kwamba anakupa dawa hizi, ila usiache kwenda kwenye maombi. Ukishasikia kauli hiyo, ujue tu kuna kitu ambacho daktari amegundua. Anashindwa tu kukuambia, lakini amegundua ya kwamba mbona nimetafuta huu ugonjwa sijauona. Nenda tena mbele za uso wa Mungu, katafute msaada mbele za uso wa Mungu. Hayo ndiyo magonjwa ya kichawi, magonjwa ambayo madhabahu za kichawi zinaachilia. Na leo nitakufundisha na utajikagua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuna watu mnaumwa, hata umeze dawa hutaka upone hilo tatizo, lakini yuko Mungu aponyaye, na leo atakuponya katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu twende kwenye maandiko machache, alafu nitakupa mambo machache na utagundua haya magonjwa na Mungu anayekwenda kukuponya. Fungua na mimi kile kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ule wa 13 mstari wa 10 na wa 11, alafu nitasoma ule mstari wa 16. Luka mlango wa 13 mstari ule wa 10 na wa 11, alafu nitasoma ule mstari wa 16. Luka 13:10 na 11. Naomba uangalie Biblia yako. Biblia inasema, na siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke alikuwa na pepo wa udhaifu. Sema pepo wa udhaifu. Maana yake hilo ni pepo la magonjwa lilikuwa liko ndani yake. Anasema muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu akamwona, akamwita, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Naomba muangalie huyu mwanamke. Muda wa miaka 18 alikuwa anateswa na pepo la udhaifu, na alipata ugonjwa wa kibiongo, ule ugonjwa wa kupinda. Kwa hiyo kama alikwenda kwa daktari miaka 18 alikuwa akisumbuka na akitafuta matibabu ya ugonjwa huo. Kama ni kwa waganga wa kienyeji, alienda kwa waganga akamaliza na vitu vyake akiwa anatafuta msaada wa uponyaji wa ugonjwa huo. Na Biblia inaweka wazi kabisa alikuwa na pepo wa nini? Wa udhaifu. Maana yake alikuwa amepigwa, anaumwa, lakini huo ugonjwa si wa kawaida.
Huo ugonjwa ni ugonjwa uliosababishwa na nguvu za kichawi. Limetengenezwa pepo likaagizwa, likaambiwa nenda kamvae huyu mama. Anajifanya anaweza biashara, anajifanya yeye ni mjanja sana. Nenda kamvae na mumpinde mgongo wake. Mama miaka 18 anaenyeka akiteseka, mgongo ukiwa umepinda. Angalia ule mstari wa 16. Baada ya Yesu kumfungua, Yesu anasemeje? Na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga miaka 18. Sema shetani amemfunga. Kwa moja kwa moja unaelewa ugonjwa ulikuwa si ugonjwa wa kawaida, ni kifungo. Shetani amemfunga miaka 18. Hii haikupasa afunguliwe kifungo hiko siku ya Sabato? Fikiria miaka 18 huyu mtu alikuwa anakunywa dawa na kujua ya kwamba ugonjwa alio nao ni kifungo cha shetani. Na kwa bahati mbaya sana alikuwa kanisani. Kwa sababu Yesu hakumkuta sokoni, Yesu alimkuta hekaluni. Kulikuwa na makuhani pale. Miaka 18 hakuna aliyefikiri na kumuonea yule mama huruma ya kwamba huyu anateseka na nguvu za giza. Nilikuwa mahali fulani nikawaambia wachungaji wenzangu, nikaambia tutakwenda kuhukumiwa na sadaka. Na wakanishangaa, nikaambia kama watu wanakuja wagonjwa tuwaombei. Kama watu wanakuja wamefungwa tutafuti njia za watu kufunguliwa kutoka kwenye hayo mateso. Hizi sadaka zinazotutunza zitakwenda kutuhukumu. Sio ajabu tukaenda jehanamu kwa sababu ya sadaka ambayo zimetutunza miaka yetu yote na familia zetu. Lakini hawa watu walikuwa wanakuja na vibiongo, wanaondoka na vibiongo. Leo madhabahu ya kuachiliwa ikakuachilie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Miaka 18 anaingia ibadani, anatoka na ugonjwa. Lakini ugonjwa wenyewe haukuhitaji daktari. Ulihitaji maombi tu, aombewe huyu mtu afunguliwe, aende akiwa mzima. Miaka 18. Sitakaa nisahau. Wakati fulani nilikwenda Mwanza, kanisa la Anglikana, Nyamanoru pale. Na nilikuwa na semina ya neno la Mungu pale. Na ilikuwa semina ngumu sana kwangu kwa sababu sikuzoea. Wale jamaa walikuwa unapiga semina saa 10, kipindi cha kwanza saa 10, kanisa limejaa, unafanya maombezi unamaliza. Ukimaliza saa 12 kipindi cha pili, unafanya tena saa 12 mpaka saa 3 usiku. Kanisa limejaa. Ukitoka hapo umechoka huko hoi, saa 2 asubuhi mchungaji anakufuata hotelini, anakuambia tumelemewa pale kanisani, watu ni wengi, foleni ni kubwa. Binti mmoja alikuwa anatuhudumia ofisini chai. Akawa anakuja tukimaliza kipindi anatuwekea chai pale, tunazungumza. Siku moja yule binti akaniomba, akaniambia, samahani mchungaji, na mimi nina tatizo langu, naomba nikushirikishe. Vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo nikatenga muda nikamwambia mchungaji, kesho naomba uambie watu sitakuwepo, watu wasije. Nitakuwa na watu maalum sana wa ofisi yako ambao ningependa niwasikilize na kuwahudumia bila kuwepo watu wengine. Yule binti alinisikitisha kwa sababu alipofika akaniambia, mchungaji, ninakufa. Nikamwambia nini kinachokuua? Akaniambia nasikitika ya kwamba nitakufa, sina mtoto, sina chochote, wala sijaolewa na nitakufa. Nilimuonea huruma, alikuwa binti mdogo, nilimuonea huruma sana. Nikamwambia najua utakufa, lakini nini kinachokuua? Akaniambia nitakufa na kensa ya ini. Nitakufa na kensa ya ini. Nikamwambia umejueje? Ndio amemaliza akaniambia mimi nimesoma kwa shida sana. Kwetu tulizaliwa watoto 9.
Baba yangu alikufa kwa kensa ya ini, mama yangu alikufa kwa kensa ya ini, ndugu zangu 7 wamekufa wote kwa kensa ya ini. Akaniambia na dada yangu ambaye dada yake alikuwa mzee wa kanisa, huyu mama fulani ni dada yangu kabisa, hapo alipo na yeye ana kensa ya ini. Akaniambia na mimi kwa masikitiko makubwa ndo nimemaliza masomo yangu ya udaktari, nimeanza kazi hapa Bugando. Lakini kabla ya kuanza kazi nilikwenda kupima na mimi nimekutwa nina maambukizi kwenye ini langu. Akili ya kwanza ikanipa kwenda kitaalam. Tulifundishwa hapa na madaktari hepatitis B, nikaifikiria nikasema labda wanaambukizana kwa njia ya jasho wanavyohudumiana. Lakini rohoni nikaanza kuhisi, nikasema inawezekaneje? Kwa hiyo nyumbani kuna kaburi la baba, kuna kaburi la mama, kuna makaburi mengine ya ndugu zake 7. Maana yake kwenye mshamba lao nyumbani kuna makaburi 9 na yote wamekufa kwa kensa ya ini. Makaburi 9 nyumbani, wote ugonjwa ni mmoja. Mimi nikahisi wanaambukizana kwa sababu ya jasho na nini, lakini rohoni taa nyekundu ikawa inawaka. Nikamwambia mimi ninachojua naweza nikaomba, mimi sina uponyaji wako, ila Mungu ninayemwamini anaweza kukuponya na ugonjwa ulionao. Nikamwambia unaamini? Akaniambia omba tu mchungaji, nitafanyeje? Omba tu, lakini ninasikitika, nimeona tu nikujulishe. Nilipoanza kuomba nikasema madhabahu za kichawi zilizoleta ugonjwa wa kensa ya ini, laana yoyote, maneno yaliyotamkwa juu ya kensa ya ini kwenye hii familia, ninakuita nyamaza kimya, hapa ni mwisho. Nguvu za giza zikalipuka ndani ya yule dada. Alafu cha ajabu ni babu yake. Ni babu yake kabisa amefanya huo mchezo. Babu ilikuweje? Na babu mwenyewe alishakufa siku nyingi, lakini roho inafanya kazi. Kumbe siku hiyo babu yake alinunua nyama ya kuchoma. Alipokuja nyumbani na nyama, moja ya sehemu aliyonunua ilikuwa ni sehemu ya ini. Kwa hiyo akamuita baba yake na huyu binti akampa zile nyama, ilikuwa ni ini pamoja na nyama nyingine, nenda kanichomee hizi nyama. Kwa baba yake na huyu binti akiwa jikoni anachoma nyama, unajua ini ni laini zaidi, kwa hiyo ini linawahi kuiva kabla ya nyama nyingine. Kwa hiyo kwa sababu anachoma, kila akijaribu kuonja, akitaka kuonja, akakata pale kwenye lile ini akala. Nyama imeiva, ameipeleka kwa baba yake ambaye ni babu yake na huyu binti. Akamwambia mbona hii nyama ya ini imepungua? Akamwambia baba, nilikula. Yaani mtoto wako anakuambia hapa palipokatwa ni mimi nilikata, nilionja kama imeiva. Babu akamtamkia baba yake akamwambia, wewe sasa wewe una roho sana, kwa kuwa umekula sehemu ya ini, ini litakumaliza wewe na watoto wako. Akiwa mdogo kabisa hajui. Hakuna aliyeshughulika na hilo tatizo. Akiwa mdogo hajui. Huyu baba sasa ndo amekuwa, ameoa, amekufa na ini. Mke aliyemuoa kwa sababu na yeye sasa alishaunganishwa naye kuwa mwili mmoja, akaingia kwenye huo cheni ya hiyo familia, mateso ya hiyo familia, na yeye kaondoka na ini. Baba alizaa watoto wake 9, watoto 7 wapo kaburini kwa tatizo la ini. Lakini chanzo kilikuwa ni nini? Stori ya babu huko nyuma, shetani akakamata hayo maneno, shetani akatembea na hayo maneno. Kwa hiyo kila anayezaliwa kwenye hiyo familia anaenda kaburini kwa tatizo la ini. Hebu jiulize, hawa watoto walikuwa wanakosa gani? Huyu binti ambaye hata hakumuona babu yake kwa macho alikuwa anakosa gani? Nilimhurumia sana yule binti na nilimuombea kwa mzigo, na leo nitakuombea kwa mzigo. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia Mungu, wewe ni Mungu wa haki. 7 wameenda kaburini kwa sababu ya hili lililotamkwa na huyu babu, maroho yake ya kishetani yakabaki anatesa familia. Baba, muhurumie huyu dada, muhurumie, muhurumie. Nilipomaliza nikamwambia dada, nitaomba na wewe siku 3.
Kwa mara baada ya siku 3 nitaomba utakwenda hospitali kupima. Sasa yeye yuko hospitalini, ni mfanyakazi hospitalini. Kakawa na imani kuliko mimi. Kwa hiyo nimemwambia usifanye chochote siku 3. Alipotoka ilikuwa ni jioni, kesho yake asubuhi kaingia hospitalini kajipima. Kujipima kakuta hana maambukizi hayo ambayo alikuwa mara ya kwanza aliambiwa anayo. Hana. Akawa na mashaka, akawaita madaktari wenzake akamwambia naombeni mnipime kitu fulani. Wakampima, wakamwambia mbona huna shida kabisa, huna maambukizi yote, uko vizuri kabisa. Kakakausha. Siku ya pili namuombea, nikaendelea kumwombea, nikamwambia sasa baada ya kesho utakwenda kupima. Ye moyoni anajua kinachoendelea. Nilivyomwombea siku ya pili, kesho yake akaamka akaenda hospitali nyingine. Akasema sio wakute wananitia moyo. Mimi kweli nimedhibitisha, lakini sio wakute natiwa moyo. Akaenda hospitali nyingine. Wakampima wakamwambia huna tatizo lolote kabisa. Huna tatizo lolote kabisa. Alipokuja siku yake ya tatu akaniambia, mchungaji, naomba nisikuchoshe. Ukweli unisamee, mimi nilikwenda hospitali, hapa nilipo sina tatizo lolote, hospitali nimekwenda mbili, majibu yangu haya hapa. Ninamtukuza Mungu aliyeniponya. Na mimi nikamshangilia Mungu, maana Mungu alifanya muujiza mkuu. Bwana Yesu apewe sifa. Fikiria angeendelea kuhangaika na matibabu na kila kitu, lakini kumbe ugonjwa wake sio wa kuhitaji sindano. Sio kila ugonjwa unahitaji sindano. Huyu mwanamke miaka 18 na anaenda ibadani, anatoka ibadani. Wimbo wa sadaka ukiimbwa na yeye anatangulia mbele kwenda kutoa sadaka. Kila siku yupo. Tukisema wajiandikishe na yeye anajiandikisha. Wakisema wanawake wabaki na yeye anabaki. Lakini mzigo wa kibiongo shetani alimtesa nao kwa miaka 18. Na mimi leo nakuombea Yesu akuponye katika jina lake aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Manake hayo ni magonjwa. Wewe hujui tu kuna mtu alishakutamkia ugonjwa fulani, na shetani anatumia roho za magonjwa kwa ajili ya kuwatesa watu. Kuna watu mko hapa, kila ukipata fedha magonjwa yanainuka. Kila unapopanga kwamba sasa mwezi huu niweke akiba yangu fulani kwa ajili ya kufanya jambo fulani, utasikia mama anaumwa, mjomba anaumwa, shangazi anaumwa, mtoto anaumwa. Unasema mwaka huu ni wa kwangu, nataka kujenga. Mara fulani kapata ajali, mnahitajika hela za kumhudumia. Unasema hichi kiwango kidogo nilichokusanya, at least hata nipake hii nyumba yangu rangi. Unasikia mzinga umetokea huko. Leo ni mwisho katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu inawezekana una mipango mingi na shetani anaweza kuzuia kwa sehemu moja tu, anakuletea ugonjwa. Badala ya kufocus na vile ambavyo Mungu alitaka uvifanye mwaka huu, unaanza kushughulika na ugonjwa ulioko ndani yako. Unahangaika hospitali na hospitali, huwezi kupata uponyaji. Kumbuka pointi yangu ya muhimu, sio kila ugonjwa ni wa kipepo. Magonjwa mengine nenda kwa kina Dr. Joshua wakuchome sindano upone uendelee kula makande. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna mengine ambayo ni ya kutumwa. Kuna mengine ambayo ni ya kutupiwa. Na moja kati ya dalili ndo hizi ambazo nimekuambia. Leo unaumwa hiki, kesho unaumwa hiki, kesho kutwa unaumwa hiki. Yaani utafikiri wewe ndo sample. Yaani wewe kila wiki unaumwa hiki, ukifikiri hiki kimeisha kunaibuka kingine, ukifikiri kimeisha kinakuja na kingine. Unaumwa, unakwenda hospitali, daktari anakupima, hakuna ugonjwa unaoonekana. Ukiona magonjwa yanayojirudia kwenye familia, yani kila mtu ni ugonjwa wake huo, na unaweza ukajipa matumaini, hapa labda tumeambukizana, ni ugonjwa wake humo. Hakuna cha ugonjwa wenu, hakuna ugonjwa wa familia yenu. Yesu alikuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Ninachoshughulika nacho ni roho za magonjwa ambazo wakati mwingine ni watu wanakutamkia. Wakati mwingine ni watu wanakutamkia. Unatamkiwa ugonjwa mpaka unaumbika ndani yako. Sitaki kufundisha hapa. Wakati ninasoma KSMC ndo nilijifunza.
Yaani kuna mtu anaweza ukatamkiwa ugonjwa, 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 nawe ghafla unaanza kujihisi nina ugonjwa huo. Kwa leo nataka nikaombe na nyinyi ambao mnasumbuliwa na magonjwa ya staili hiyo. Nenda kasome kwa habari ya yule mama wa kitabu kile cha Marko. Nataka nikupe hili la mwisho ukasome kwa kitabu kile cha Mathayo. Nataka usome habari za huyu mwanamke ambaye alikwenda kwa Yesu akitaka Mungu amsaidie uponyaji. Mathayo 17, Mathayo 17 kuanzia 15. Naomba uangalie Mathayo 17 kuanzia, tuanze ule mstari wa 14, alafu ujue kabisa hichi kilichotokea hapa. Angalia, na walipofika Mathayo 17:14, Biblia inasema, na walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akipiga magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Aya, twende mstari wa 18 tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Angalia hiyo kesi. Mama aliyeenda kwa Yesu hakumwambia mtoto wangu ana mapepo. Nataka nikuonyeshe kesi ya pili hapo. Alipoenda kwa Yesu hakumwambia Yesu mtoto wangu ana nini? Ana mapepo. Alimwambia Yesu, unirehemu, maana kijana wangu huyu ana ugonjwa wa kifafa, na mara nyingi kinamtokea kifafa akiwa jikoni, anaanguka kwenye moto. Kwa lugha nyepesi, huyo kijana alikuwa na majeraha ya moto, alikuwa ameungua mara nyingi kwa kuanguka kifafa. Akamwambia mara nyingine huanguka kwenye maji. Maana yake huyo mtoto anahitaji ulinzi, yani inabidi uache kazi zako umlinde, maana hujui saa ngapi akianguka kwenye maji akikosa msaada anafia humo. Akianguka kwenye moto akikosa msaada anafia humo. Kwa hiyo ameenda kwa Yesu kueleza tatizo la ugonjwa wa kifafa, sio kueleza tatizo la mapepo. Alafu anashitaki wanafunzi, anamwambia wanafunzi wako nimemleta huyu mtoto wamuombee mara kwa mara, lakini wameshindwa. Yesu anamgeukia, anawageukia wanafunzi, anawaambia enyi wenye imani haba, nitakaa na nyie mpaka lini? Yesu angeweza akamwambia sasa mama, nikupe dawa au ni, lakini Yesu alipoangalia aligundua hichi kifafa sio kifafa cha kawaida. Kwenye mstari uliosoma wa 18, Yesu hakutafuta njia yote ya kumpenya. Biblia inasema Yesu akamkemea yule nani? Yule pepo. Tatizo aliloambiwa ni la kifafa, yeye akaenda kukemea pepo lililoko ndani ya nani? Ya kijana. Alafu saa ile ile kijana akapona. Haya, huyu kijana wangempeleka hospitali sasa. Angeendelea kuchomwa sindano, angeendelea kunywa dawa, lakini tatizo ni pepo, sio tatizo la kawaida, sio tatizo la kibiolojia, ni tatizo la kiroho, tatizo la kipepo. Nataka kwenda kuomba na wewe na Mungu akusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mmoja anajua tatizo lake. Ndiyo, ninajua mengine ni ya kibiolojia, lakini pia Yesu anaweza kuyaponya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaombe kwa habari ya roho ya magonjwa, madhabahu za kichawi zinazotuma roho za magonjwa kwa watu. Unateseka muda mrefu, kumbe ni watu wanakufanyia tu mchezo. Mtu mmoja akaniambia, ni mchungaji, na kuwaga mzima, lakini nikifika ofisini tu kichwa kinaanza kuniuma mpaka nazimia. Kwenye daladala za Mbagala anagombania vizuri, anapita mpaka madirishani ya zimii, lakini akifika ofisini tu kichwa kinaanza kumuuma mpaka anazimia. Kumbe kuna mtu anataka kukuondoa hapo ofisini. Kuna mtu anataka uondoke, anaitaka nafasi yako, kwa atakusukumia maroho ya magonjwa usiku na mchana, utajikuta unaumwa tu, unaumwa tu, unaumwa tu, unaumwa tu. Kumbe ni mtu fulani kakufanyia kamchezo fulani kwenye ulimwengu wa roho. Leo ni mwisho katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja naye akateseka na roho za magonjwa. Kumbe alikuwepo ofisini, alafu akabeba ujauzito. Kwenye ofisi yake wakamwambia, sasa wewe utakwenda mapumziko ya uzazi, hapa kwenye nafasi yako tunafanyeje? Akasema hamna shida, ninaye rafiki yangu ambaye ninaweza kumuomba akawa anakuja ananisaidia hii kazi yangu mpaka nitakapomaliza uzazi. Sitaki kuikosa hii kazi. Kuna kazi nyingine hazina security. Kwenye makampuni ya watu binafsi, kwenye kazi za watu binafsi, ukienda zako uzazi, mtu hataki kazi yake haribike, unakuta mtu mwingine kaekwa kazini. Kwa yule dada akamwomba rafiki yake mpenzi, rafiki yake wa karibu, naomba utakuwa unanisaidia kwenda kufanya kazi hapa. Mshahara wangu ukitoka tutagawana, nusu nitakupa na nusu nitabaki nayo. Na huyu anayeombwa kusaidia alikuwa hana kazi. Akakubali, akamtambulisha ofisini, kakaingia kazini kadada ka watu. Yeye akaenda zake kujifungua. Akiwa yuko nyumbani anajifungua, mwenzake aliyemsogeza kazini akaenda zake kwa mganga wa kienyeji. Akamtengeneza. Mwambie jirani yako akamtengeneza. Dada amejifungua kwa kidonda cha operation, kidonda akifungi. Wanaweka dawa wanavyoweka, madaktari mpaka wanajiuliza mara mbili mbili, hii ni shida gani? Kidonda akifanyeje? Akifungi. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, miezi 6, kidonda akisimama kinavuja maji, maji yanashuka, kidonda akifungi. Mwenzake anapiga kazi tu. Kilichomshtua kujua sasa hapa nimeisha ni barua ilifuata nyuma. Kuanzia leo, kwa kuwa umeshindwa kurudi kazini kwa muda mrefu, kuanzia leo wewe sio mfanyakazi tena wa ofisi hii. Akaachishwa kazi. Alafu mwenzake akabaki kazini. Dada anateseka. Anateseka. Kuja kuweka mikono na kubandika mkono ni ule rafiki yake amemfanyia ushenzi huo. Fikiria miezi 6 ni mgonjwa anauguza kidonda, miezi 6 kidonda akifungi. Kumbe kuna kajamaa fulani kameenda kwa mganga kakakufanyia mchezo aliokufanyia, na leo tunawarudishia katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Biblia inayosema imeandika ni haki yetu kuwalipa mateso waliotutesa. Walikutumia kensa iwarudie wao katika jina la Yesu aliye hai. Walikutumia ukimwi wa kipepo warudie wao katika jina la Yesu aliye hai. Walikutumia maradhi na magonjwa na mateso, hayo mateso yarudi yalikotoka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa naomba unisikilize tunapoenda kuomba. Ulilala ukaota ndoto, mtu amekuja akakugusa mahali. Ulipoamka ukakuta hapo mahali pana maumivu. Ulilala ukaota ndoto wewe ni mgonjwa wa ugonjwa fulani, na umekuja kujikuta ule ugonjwa kweli unao. Huwa unasumbuliwa na magonjwa ambayo hata ukienda hospitali madaktari mwisho wa siku wanakupa Panadol tu. Wewe nenda kameze Panadol, anakuambia kanywe maji ya kutosha, pata muda wa kupumzika wa kutosha. Na unalala, yani unalala haswa na unakunywa maji haswa, lakini bado mateso kwenye mwili bado yapo na ugonjwa hauonekani. Uliwahi kukutana na mtu akakugusa, Na tangu wakati huo unapata mateso, unaumwa. Nataka tuombe kwa ajili yako. Kuna magonjwa kwenye familia yanajirudia, yanajirudia. Aliumwa fulani, ukaumwa na wewe. Yani hivyo, yani familia mnakufa kwa magonjwa hayo hayo tu. Kwa ugonjwa huo huo tu mnakufa. Yani ndio ugonjwa wa kwenye familia yenu. Nataka tuombe kwa ajili ya ugonjwa huo. Lakini wewe unajua popote pale ambako kwenye mwili wako kuna udhaifu, unajua unaumwa wapi, unaumwa nini. Tunataka kuomba kwa ajili yako. Kama ni mahali ambako unaumwa na unaweza kupashika, tafadhali utaweka mkono wako. Kama huwezi kushika, weka hata mikono yako kifuani, weka mikono yako kichwani. Neema ya Mungu ni kubwa mno, itakwenda kukusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachozungumza hapa mimi leo ninavua ya kwamba Baba niliwaombea na nitaendelea kuwaombea. Waswahili wanasema adhabu ya kaburi anaifahamu maiti. Wewe ndo unajua umeteseka kwa kiwango gani kwa huo ugonjwa. Kila ukipata hela ukifikiria kwamba nitafanya jambo fulani kwenye maisha yangu, ghafla yanaibuka magonjwa, mara watoto, mara fulani anaumwa, mara huyu kapata ajali. Yaani kila unapofikiria kufanya jambo kwenye maisha yako kuna taarifa za wagonjwa. Yaani wewe kwa mwaka mzima hela yako yote inaishia kuwatibu ndugu zako au kukutibu wewe au kumtibu mwenzako au kutibu watoto tu. Nataka niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba usimame, tunakwenda kuomba. Ni uamuzi wako. Nataka usimame, weka vitu vyako vizuri kabisa, na tunapoenda kuomba, omba kwa kumaanisha, omba kwa mzigo. Omba ukijua ya kwamba wewe uko mbele ya madhabahu za Mungu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho wangu. Ninakusifu na kusujudu na kuinulia mikono yangu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu, ndiyo Bwana, ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Ninakusifu na kuinulia mikono yangu juu, mikono ya Rama sakarabosiki, inua juu mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Jesus, weka mkono hapo panapouma kama unaweza kuweka. Ukijisikia kuja mbele, njoo mbele tu. Neema ya Mungu iko hapa. Ramasaka Raboko siki, muwapange mstari ili niweze kupita katikati yao. Rama saka raboko siki, ripa saka raboko saka, randaramasiki rimaka saka raboko siki. Magonjwa ya kichawi, rima ndarama saka raboko siki, rapo popo saka raboko siki.
Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo unayemtesa, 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 unayemtesa. Ramo saka rabo kosiki. Jesus, munisaidie kuweka mstari kwenye mistari. Hawa ambao wametaka kuja mbele, mnisaidie wahudumu mara moja kuweka kwenye mstari. Jesus. Nyanyua mikono yako juu. Wewe ambao unaumwa, weka mikono yako sehemu kama unaweza kupashika. Kama uwezi, weka tu mikono yako kichwani. Jesus. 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 Funika macho yako tuombe. Ni saa ya kuachiliwa. Ni saa ya kuachiliwa. Haya, huo moto unapita kulamba huo ugonjwa. Enyi mashetani, enyi mapepo, ninaita ugonjwa wowote wa kipepo, madhabahu za kichawi zilizoachilia hayo magonjwa, madhabahu za kichawi zilizoachilia hayo magonjwa. Haya, wewe ugonjwa uliingia kwa siri, uliingia kwa siri, unaondoka sasa, unaondoka sasa, unaondoka sasa, unaondoka sasa, unaondoka sasa. Pepo udhaifu, pepo la udhaifu, pepo la udhaifu, pepo la udhaifu, pepo la magonjwa, pepo la magonjwa, pepo la magonjwa, pepo la magonjwa, toka kwenye kichwa, toka kwenye kichwa, toka wewe joka, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, achia bibilisi, achia kichwa chake, achia kichwa chake, achia moyo wake, achia tumbo lake, toka achia, toka achia. Napitisha damu ya Yesu yenye moto, napitisha damu ya Yesu yenye moto paka kule nyuma, paka kule nyuma, paka kule nyuma, paka kule nyuma. Nguvu za giza zilizojipenyeza kama ugonjwa, nguvu za giza zilizojipenyeza kama ugonjwa, wewe ugonjwa uliyetumwa, wewe laana ya ugonjwa, toka mwachie, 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 toka mwachie. Chomoka ugonjwa wa kuzimu, chomoka ugonjwa wa kuzimu, chomoka haraka mwachie, chomoka haraka mwachie, chomoka. Wahudumu nisaidieni, chomoka haraka mwachie, toka haraka, toka, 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 toka. Uliingia kama nyonga, uliingia kwenye hii nyonga, toka mwachie. Wahudumu nisaidie haraka, toka mwachie haraka, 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 achia hichi kichwa, achia hichi kichwa, chomoka, achia kichwa chake, chomoka, namweka huru. Wahudumu saidia ukisogea haraka, na wewe namweka huru, achia kichwa chake, achia afya yake, achia, mwachia, achia, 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 achia. Ni moto mpaka kule nyuma, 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 ni moto mpaka kule nyuma. Toka kwenye kichwa, toka kwenye kichwa chake. Haya, mwachie haraka, mwachie haraka. Haya, mwachie haraka, mwachie. Walioanguka wapelekeni pembeni, mwachie haraka. Toka, achia, toka, achia. Haya, mwachie udada haraka. Haya, achia, achia, achia figo zake wewe. Achia figo, achia figo, achia figo, achia figo, achia, achia, achia nyonga zake, achia tumbo lake, achia haraka, achia haraka. Pigwa yeyuka magonjwa, pigwa yeyuka magonjwa, pigwa yeyuka magonjwa, pigwa yeyuka magonjwa. Wewe joka unayezunguka tumboni, wewe joka unayezunguka tumboni, wewe joka unayezunguka tumboni. Haya, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia moyo wake, achia mwili wake, achia uzima wake, achia, mwachia haraka, mwachia haraka, mwachia haraka, mwachia haraka. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto wa Roho Mtakatifu, ni moto, ni moto, ni moto. Achia haraka. Jesus, Jesus, Jesus. Ndio, ndio wewe. Humuui. Nimekuapisha kwa moto, humuui. Nimekuapisha kwa moto, hafi huyu. Nimekuapisha kwa moto. Nimekuapisha kwa moto. Wahudumu saidianeni hao wanaoanguka, wapelekeni pembeni. Ninakuapisha kwa moto. Naona roho ya mauti, ugonjwa umekuja ili kuua, ili wamekuja ili wapate sababu ya kukua. Haraka, ekeni kitu kupembeni kwingine haraka, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Chomoka, achia afya yake. Chomoka, achia afya yake. Chomoka, achia afya yake. Chomoka, achia tumbo lake. Toka, achia, toka, achia uvimbe uliotoka kuzimu, Uvimbe uliotumwa kutoka kuzimu ni moto mpaka kule nyuma, ni moto mpaka kule nyuma. Uvimbe uliotoka kuzimu, wahudumu changamka. Uvimbe uliotoka kuzimu, uvimbe uliotoka kuzimu, uvimbe uliotoka kuzimu, uvimbe uliotoka kuzimu. Achia, achia huyu baba, achia, achia, achia. Achia kiuno chake, achia, achia, achia. Achia, achia. Wewe, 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 wewe uliyempiga, ulipiga kwenye bega. Haya, achia, toka haraka. Toka haraka, wewe ulipiga kwenye bega lake. Haya, mwachie haraka, mwachie haraka. Mwachie, achia, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru kwa damu ya Yesu. Chomoka ugonjwa, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka kwa jina la Yesu. Mwachie haraka, chomoka. Mwachie haraka. Haya, wewe kipanda uso, mwachie. Haya, chomoka haraka. Toka magonjwa, toka magonjwa ya kuzimu, toka magonjwa ya kuzimu, toka magonjwa, toka, achia, achia mwili wa injinia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakausha hiyo roho ya mauti iliyokuja kwa ugonjwa, ninakausha mpaka kule nyuma, ninakausha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Achia chembe ya moyo, achia chembe ya moyo, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, toka, achia haraka, toka uvimbe. Haya, achia haraka, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye tumbo lake. Ni moto wa madhabahu mpaka kule nyuma. Chomoka haraka, mwachie, achia sikio, achia sikio, achia sikio. Mapepo ya magonjwa, pepo magonjwa, achia haraka. Haya, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwachie haraka, haya, mwachie haraka, chomoka haraka, kimbia, kimbia, mwachie, mwachie, mwachie. Uliingia kwa siri, kimbia, mwachie, kimbia, mwachie. Ninakuapisha kwa moto, ninakuapisha kwa moto. Ondoka hapo kwenye moyo, ondoka hapo kwenye moyo ulipokaa. Ondoka, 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 ondoka. Aliota anapigwa na mshale, kumbe ni ugonjwa ulikuwa unaingia ndani yake. Aliota anakula vitu, kumbe walikuwa unaingia.